Na mtazamaji, habari njema kwa kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua na Kalonzo Musyoka baada ya Raila Odinga hivi sasa kutuma ujumbe huu. Katika matukio ya hivi punde kutoka kwa Azimio la Umoja One Kenya Party, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa pamoja na Martha Karua wametangaza nia yao ya kuwania kiti cha urais 2027. Martha Karua pia anarusha kofia yake ulingoni. Wawaniaji hao watatu sasa wanataka kuidhinishwa na kuungwa mkono na kinara wa upinzani Raila Odinga ambaye hajaeleza kwa uhakika nia yake ya urais baada ya kushindwa kwa Rais William Ruto kwa uchaguzi wa 2022. Wakati kinyang'anyiro cha 2027 kinakaribia, waziri mkuu wa zamani amefungua nafasi kwa wawaniaji watatu ambao ni Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa. Odinga ameeleza kuwa watabuni mbinu ya kuchagua mwakilishi wa upinzani katika kinyang'anyiro hicho cha urais cha 2027. Uwezekano wa kumuunga mkono mtu asiye yeye mwenyewe kwa nafasi ya kuongoza. Hii inaashiria nia ya Odinga kuunga mkono mgombeaji yoyote katika chama chake aliyechaguliwa kama kinara wa Azimio na hivyo kukuza ushirikishwaji wa mrengo wa upinzani. Nikirejelea taarifa hiyo kama unavyotazama kwenye skrini yako kutoka kenyans.co.ke, when the time comes for the next elections we will find a way for selecting whoever is going to be the candidate of Azimio. I didn't say I will support Kalonzo Musyoka. I acknowledged him as a trustworthy person, someone you can trust who has stood with us through thick and thin.